Tafsiri yake vizuri imetoka wapi na asili yake. Tunapokwenda kuangalia kwenye historia ya kanisa, maandalizi ya watoto au wakatekumeni ilikuwa inafanyika zile sikukuu tatu za lile wiki kuu. Baadaye ilitengenezwa zile sikukuu ambazo ni Ijumaa, ni Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Na baadaye wakasema lile wiki lote liwe ni wiki takatifu, wiki ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya tukio kubwa la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baadaye wakaangalia tukio zima likaonekana ni vizuri likawa na kipindi cha kulitangulia. Basi ndipo walipoanza rasmi kipindi cha Kwaresma ambacho kinatangulia siku ambazo ni kabla ya kufa, kuteswa, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baadaye wakasema hata siku ya kuzaliwa Bwana ambayo itakuwa tarehe 25 tuwe tunafanya aina ya Kwaresma fulani hivi, na hiyo Kwaresma iliitwa Kwaresma ndogo. Ilikuwa inaanza tarehe 16 mpaka tarehe 25. Hiyo Kwaresma ndogo ilienda vizuri, ambayo siku hizi tunaitumia kama novendi ya Noeli au novena ya Noeli. Ndio basi baadaye wakasema haitoshi, tuongeze siku basi ili iwe na zile wiki tatu kabla. Kwa hiyo ndio mwanzo sasa kanisa katika kujipanga kwake likaleta kile ambacho leo hii tunakiita Majilio, kwa sababu fumbo la umwilisho linahitaji maandalizi, na hayo ndio maandalizi ambayo tunayafanya kwa mawiki haya manne, majuma manne tunajiandaa kwa ajili ya hilo. Tarehe 1 hadi tarehe 16 tunatafakari kuhusu manabii. Wapo manabii mbalimbali ambao walitabiri ujio wa Yesu. Ujio wa Yesu upo kuanzia kwenye kitabu cha Torati, yani vile vitabu vitano vya Musa. Waliongelea kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba siku moja angemleta Masia ambaye angeliokoa taifa lake. Iliendelea kwenye kitabu masimulizi yote, vitabu vya historia vile vilivyoko pale katikati, na baadaye manabii wameongelea. Kwa namna ya pekee tunamkumbuka Nabii Isaya ambaye yeye ameweka kila kitu kuwa kinaonekana kama kinavyotakiwa. Na hapo sasa Nabii Isaya anatabiri, ndio maana baadaye atasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mtoto, na huyo mtoto atamwita jina lake Emmanuel, yaani tafsiri yake ni Mungu pamoja na sisi. Na hayo ndio ambayo sasa kwa mawiki haya matatu ambayo tumekaa, tumetafakari, tumeona kwa kina, tumeangalia manabii wote walivyotabiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na huo unatupa mwanga. Tumepata muda wa kutafakari kwa kina, tukiangalia kwamba tukio la umwilisho wa Yesu halikuwa tukio rahisi kama pengine tunavyoweza kufikiria. Hapana, ni kitu ambacho walijiandaa na walijiandaa vizuri. Na ndio sasa tunakuwa na hilo neno Majilio, muda ambao tunaingia katika maisha kama anavyosema nabii yule wa mwisho ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza aya ya 76, ambaye baba yake anasema, nawe mwanangu utakuwa nabii wa Mungu, utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake. Yaani manake tunamwongelea Yohane Mbatizaji. Yesu alivyofika, Yohane Mbatizaji anasema, nyosheni vilima, yawekeni vizuri mabonde, pawekeni vizuri, andalieni njia, Bwana yupo karibu anakuja. Kwa hiyo Yesu ambaye tumemwandalia njia, njia ambayo tunaandaa sasa ndio hiyo njia ambayo tumenyosha mabonde, tunafanya kuweka milima vizuri, ambayo ni maisha ya kwangu mimi na wewe. Tumekuwa na safari hii, tumeungama, tumehudhuria ritiriti, tumeenda semina, tumefanya mambo, safari kubwa ya kiroho ambayo inaturuhusu tuweze kuelekea kwenye hilo fumbo la Noeli, yaani umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kutoka tarehe 16 basi tunaingia moja kwa moja kwenye hilo fumbo la Yesu ambaye yuko pamoja nasi. Jina lake ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Hayo ndiyo yanatimia tunavyoanza Novendi kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 24. Tukifikia tarehe 24 mchana au asubuhi tutamalizana na zoezi hilo, ili jioni basi tuweze kufanya misa ile ya mkesha ambayo kwayo tutatafakari kuhusu fumbo la umwilisho. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuliishia pale kwamba tarehe 24. Basi tarehe 25 tunaadhimisha fumbo la umwilisho, yaani sikukuu ya Noeli. Sikukuu ya Noeli kuna kuaga na mambo mengi, watu wanauliza maswali mengi. Je, ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25? Tarehe ya Yesu kuzaliwa haikuandikwa ile tarehe kweli ambayo ndio Yesu alizaliwa. Tarehe 25 ilikuwa ni sikukuu ya Mungu Jua katika ile miungu ya Warumi. Na sasa baada ya watu wengi kuongokea Ukristo na watu wengi sasa wamemwamini Mungu, baadhi ya vitu huwa vinatakiwa viondolewe ili tuweze kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vipo katika jamii. Huwa tunachukua zile sherehe tunazimaliza. Fikiri ni mambo ya kawaida sana kwa kanisa Katoliki. Wale waliowahi kwenda kuhiji Roma wanafahamu kwamba kuna kanisa moja linaitwa la Bikira Maria, nafikiri mama wa msaada wa Wakristo, ambalo hilo kanisa jina lake linaitwa Pantheon. Pantheon ni hekalu lililokuwa limejengwa na Warumi kwa ajili ya miungu mingine yote ya kigeni ambayo ilikuwa haina uhuru wa kuabudu kule Roma. Lakini ili kanisa kulifanya lile liwe kanisa liweze kulifanya kuwa kanisa linalotumika, likalibadilisha likalifanya kanisa, na ile Pantheon ikaondoka. Kwa hiyo ikawa sio Pantheon tena, bali ni kanisa Katoliki, mojawapo ya parokia za Roma. Sasa hilo ndilo lilotokea tarehe 25, sababu kama wale wanaojua vizuri jiografia, tarehe 21 jua linakuwa kwenye kizio cha, tunakumbuka vizuri, tarehe 25 jua linakuwa limehama limeenda huku kusini. Kwa hiyo kule kunakuwa ni siku ambazo zinakuwa ni ndefu sana, usiku unakuwa mrefu sana kwa upande wa kule kaskazini. Sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ambayo ni ya kipekee sana, tarehe 21 inatokea, kwa hiyo tarehe 25 iko karibu sana. Kwa hiyo sasa wakaamua siku hiyo iwe siku ya Noeli. Kwa hiyo tunasherekea Noeli, tukaifuta ile sherehe ya kipagani ikawekwa sherehe ya Kikristo. Na siku hiyo tunasherekea umwilisho, tunasherekea siku ambayo Yesu amejishusha, akajinyenyekeza, akachukua hali ya ubinadamu wetu, akawa mwanadamu, akawa sawa na sisi. Kumbuka vizuri, ukitaka kumsaidia mtu ambaye hajiwezi inabidi ufanyeje? Ujitahidi kuwa karibu sawa na yeye. Nafikiri hiyo ni ya kawaida kabisa, kwa sababu najua kwamba ukiwa unaongea na mtoto mdogo, ili kwamba akusikilize lazima wewe unapiga magoti au unachuchumaa ili mlingane, alafu mwanze kuongea na akuone wewe kuwa ni nani, ni rafiki. Na ndivyo hivyo Mungu alivyofanya, akajishusha sana mpaka akachukua hali ya kuwa mwanadamu, akawa sawa na sisi, akaishi kati yetu. Na hilo ndio maana ya neno umwilisho. Maana tutakapokuja kusoma kwenye Injili ya Yohane tutasikia hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na halikufanyika lolote isipokuwa huyo neno, na huyo neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo huyo ndiye ambaye ameamua kuchukua hiyo hali yetu ya kibinadamu, akaja kati yetu na akakaa kati yetu. Na tunafurahia sana kwa sababu baada ya kuchukua hali yetu amechukua yale madhaifu yetu, tena amejishusha mpaka mwisho, akaenda kwa wale watu wa mwisho kabisa ambao ni wachungaji. Akazaliwa katika mazingira ambayo ni masikini kuliko yote kwa wakati ule angeweza kuonekana, akawekwa kwenye hori, akalazwa kwenye hori la kulishia wanyama. Na pale watu wa kwanza kupashwa habari wakawa mamajusi.
Na hawa wachungaji ndio hawa walioenda kumtembelea. Na tutaona baadaye katika maisha yake Yesu huyu huyu ndio yule ambaye anajaribu kunyanyua lile kundi lililoko chini kabisa, kwa sababu hata kwenye ufufuko wake watakao kuwa wa kwanza kumuona watakuwa ni nani? Akina mama ambao walikuwa wametelekezwa pembezoni mwa jamii. Na huyu ndio Yesu ambaye amezaliwa kwetu. Tazama, amezaliwa mwana ambaye ni mwanaume, ana ufalme mabegani mwake. Kwa kuwa ana ufalme mabegani mwake, huyu mfalme wa amani ambaye amezaliwa kati yetu aweze kutupa amani ya kweli. Amani ya kweli inapatikana kwa Kristo, kwa sababu Kristo ndiye yeye ambaye ni amani. Tumsifu Yesu Kristo.